Ambaye anaitwa Nu'man ibn Thabit. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia ni yule Abu Hanifa aliopewa habari zake, basi huyu ndio yeye. Haya ni baadhi ya masaili ambayo kwamba ameyataja. Basi pale pale akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha Al-Imam Al-Auza'i radhiyallahu anhu, kwa kuwa alikuwa hajamjua ni nani. Kwa hivyo hili ni somo ambalo kwamba tutatakikana sote tulichukue. Usimhukumie mtu kwa yale yanayosemwa nje, usimhukumie mtu kwa maneno ambayo kwamba yananukuliwa na wengine. Mhukumu mtu kwa kile ambacho kwamba unakisikia kutoka kwake ama unakiona kutoka katika vitendo vyake. Kwa hivyo Al-Imam Abu Hanifa alipatwa na mitihani kama hii. Safari moja anaingia mtu katika majilisi yake, Al-Imam Abu Hanifa katika masala anasema Al-Hasan amekosea. Mmoja akakasirika akamwambia, takulu akhta Al-Hasan ya ibn al-Fa'ila, unasema Hasan amekosea ewe mtoto wa mzinifu. Tusi kubwa sana, ibn al-Fa'ila, tusi kubwa sana namtukana Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Lakini alikuwa na sifa ya hilm, alikuwa na sifa ya upole, na hivi ndivyo wanavyotakikana ulama kuwa, wawe wapole, kwa sababu ulama wanajiwa na watu sampuli sampuli mbalimbali. Anaweza kuja mpole, akaja mwingine naye ni mtu wa ugomvi, anamtukana tusi kubwa kama hili. Lakini al-Imam Abu Hanifa wala hakuitetea nafsi yake wala hakumtukana bwana kama yule, akamwambia ghafarallahu li walak, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na wewe. Tena angalia ameanza na nini? Li kwanza, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi alafu akusamehe na wewe. Hakusema ghafarallahu laka, Mwenyezi Mungu akusamehe. Akasema ghafarallahu li walak, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na wewe. Hakumjibu chochote al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Mwingine amekuja siku nyingine amwambia ya mubtadi ya fasik, ewe mubtadi, ewe fasik. Al-Imam Abu Hanifa ni lile lile anamwambia ghafarallahu li walak radhiallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo aima wakubwa kama hawa walipatwa na mitihani, waliitwa mafasik, wakaitwa mubtadia, wakaitwa bali ilifika daraja akaitwa kafir al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu kwa shubha ambazo kwamba baadhi ya watu hawakuzifahamu. Ndio mtu anakuambia al-Imam Abu Hanifa alikuwa anapenda kutanguliza rai yake badala ya kuchukua aya. Vipi imam awache aya atangulize rai yake? Vipi imamu ache hadithi iliyothubutu ambayo kwamba ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aifanyie kazi rai yake? Haiwezekani. Ukiangalia katika nguzo ambazo kwamba anazitegemea katika madhehebu yake, kitu cha kwanza ni alkitab, ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikifuatiwa na sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo inakuja akwali sahaba, baada yake ndo inakuja katika kiasi.